Familia ya mvulana mwenye umri wa miaka 12 ambaye aliuawa na mwili wake kupatikana umetupwa katika eneo la Chepkoilel, kaunti ya Uasin Gishu siku 4 baada yake kupotea kutoka nyumbani kwao, sasa inalilia haki ifanyike. Hii ni baada ya mshukiwa mkuu katika mauaji hayo kwa jina Erick Kiptoo kufariki alipokuwa akipokea huduma za matibabu katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi Eldoret.
Marafiki, ndugu na jamaa wa marehemu Emmanuel Kimutai, mvulana mwenye umri wa miaka 12, walikusanyika nyumbani kwao kuomboleza na familia yake kufuatia kifo chake. Familia hiyo ikiwa katika hali ya mshtuko kuhusu kisa kinachozunguka mauti yake.
Manu alitendewa kinyama. Nilienda jana kuangalia kwa mochari. Manu alifanyiwa maneno mbaya. Manu alifanyiwa kama mwanamke. Manu ako na miaka 12, si mtu mkubwa. So ninaomba nyinyi serikali, naomba kila mtu, naomba mpaka jirani. Mimi sina mbele wala nyuma. Ninaomba msaada kwenu, naomba nyinyi serikali, naomba munitetee na Mungu yangu. Muangalie tu hata penye ninaishi. Hata saa hivi vile sasa siendi kibarua juu nimekaa tangu Thursday sijaenda kazi. Watoto hawaendi shule. As from Monday watoto hawajaenda shule.
Mwili wa marehemu ulipatikana umetupwa karibu na mto Chepkoilel, kaunti ya Uasin Gishu baada ya siku 4 kumsaka alipotoweka. Mwili wa mvulana huyo unasemekana kupelekwa sehemu hiyo na gari ambalo limeshikwa na makachero wa DCI kusaidia na uchunguzi katika kesi hiyo.
Na sijai kosana na mtu, kama ni majirani yangu huku sijai kosana. Hata huko penye ninaonyeshwa alikuwa wa huko, mimi sijui hata hao watu. Ningeomba tu hata nijue, hata nione hata sura yao, hata nione hata wazazi ya huyo kijana, tuulize shida ilikuwa nini. Tusiwache tu hivyo, sababu yangu leo, kesho hatujui ni ya nani. Yangu amemaliza, sasa hatujui watoto yetu kesho itakuwa namna gani.
Familia yake Emmanuel imemtaja kama mtoto mwenye nidhamu ambaye angeenda mbali maishani katika siku za usoni.
Sasa si chenye tunaomba tu, tunaomba haki itendeke kwa huyu mtoto, kwa sababu sisi wazazi wenye bado tuko na watoto tunashangaa watoto wetu watatekwa nyara itakuwa namna gani. Alafu chenye ningeomba serikali muone huyu mama, kwa sababu hata tukianza maombolezi saa hizi hatujui ni wapi atapeleka mtoto wake. Amekuwa tu ni hustle hapa, vibarua za mjengo, kila kazi anafanya na hana uwezo wowote. Alafu walimu na wenye ningeomba, wakati wanafika kwa shule, kama mtoto ako absent, ni afadhali wapigie mzazi simu amuulize, leo mtoto wako hajafika shule, ndio tuweze kujua ni nini. Lakini chenye tunaomba ni haki itendeke kwa huyo mtoto, ili jambo lingine lisiwahi tendeka kama hili tena.
Huku familia ikiendelea kupanga mazishi yake Emmanuel, mshukiwa mkuu katika mauaji hayo Erick Kiptoo pia ameweza kufariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Moi eneo la Eldoret.
Those members of the public, when they arrested him, actually was attempting to throw himself into a dam. During the time of arrest, he had a deep cuts, one cut in the left hand, the deep cut in the left hand, and another slight cut in the right hand. So he was being taken to hospital. He was taken to hospital for the treatment of such wounds. Later, he complained, while in cell, he complained of the chest problems. He was taken back to hospital, treated and discharged.
Polisi hata hivyo wakitaja kwamba licha ya mshukiwa huyo kuaga dunia, uchunguzi ungali unaendelea na utaendelea hadi wakati ambapo kiini cha kifo cha Emmanuel kitajulikana.
You see, DCI had opened a file investigating his case of murder. Now that he has died, another file, inquest file, will be opened to investigate about his death.
Familia ya marehemu Erick Kiptoo ambaye ni mshukiwa katika kesi hiyo inaishi umbali wa kilomita 1 na familia ya marehemu Kimutai, huku wakisema kwamba wanasikitishwa na kile kinaendelea na hivyo hawataweza kuzungumza na wanahabari kwa sasa kuhusiana na kesi hiyo. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.